Mimi naitwa Sheikh Juma Masilori Meko, ni katibu wa kamati ya amani mkoa wa Mara. Mwaka huu tuko kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa kuanzia tarehe 11 mwezi wa 10 mpaka tarehe 20 utakuwa ni zoezi la uandikishaji wa daftari la wapiga kura wa serikali za mitaa, na naomba wananchi walielewe hili. Ninachowaomba wananchi wote bila kujali itikadi zao za kisiasa, vyama vyao, dini zao, makabila yao, itakapofika tarehe 11 mwezi wa 10 wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kwenda kujiandikisha. Bila kufanya hivyo hutapata nafasi ya kupiga kura ifikapo tarehe 27 mwezi wa 11. Na ni vizuri sana wananchi wakalielewa hili ili tuweze kuchagua na viongozi ambao ni viongozi wazuri watakaoisaidia serikali, ambao watakuwa wanabeba hoja za wananchi wanazipeleka juu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa amefanya kazi kubwa kwa ajili ya kuzunguka mkoa mzima na kuhamasisha kuhusu zoezi hili, na tunaomba kwenye zoezi hili, tunaomba amani. Nchi yetu ni kisiwa cha amani, na tunaomba mtu yoyote asitumie nafasi hii ya uchaguzi kwa ajili ya kuvuruga amani ya nchi yetu. Kwa hiyo wito wangu kwa kweli, twende tukajiandikishe, tukawachague viongozi tunaotaka.
Naitwa Askofu Jacob Rutubija, mwenyekiti Jumuiya ya Maridhiano na Amani mkoa wa Mara. Shughuli iliyoko mbele yetu ni uchaguzi wa serikali za mitaa ambayo sasa tumeanza na zoezi la uandikishaji wa daftari la mpiga kura, ambayo ni haki ya kila Mtanzania aliye na mapenzi na nchi yake kwamba ajiandikishe kwenye daftari hilo, na tunahamasisha kabisa kwa moyo wa dhati kwamba watu wajitokeze wajiandikishe, ndio watakuwa na haki ya kupiga kura mwezi wa 11 tarehe 27, kwa sababu nchi yetu hii ni nchi huru, ni nchi nzuri na inasifika, lakini sisi tungeliomba kama viongozi wa dini na hasa Jumuiya ya Maridhiano na Amani mkoa wetu wa Mara, mkoa wetu uwe salama na uwe na amani tunapoendelea na zoezi la kujiandikisha katika daftari, lakini hata ikifika tarehe ya kupiga kura na tuzingatie kabisa amani. Tunahimiza kabisa pasitokee watu ambao wanapotosha na kuleta chokochoko ya uvunjaji wa amani.
Niwaombe sana viongozi wa dini pamoja na viongozi mbalimbali wahamasishe watu kwenye misikiti na makanisani ili kwamba twende tukajiandikishe. Lakini pamoja nao nashukuru sana kwa sababu kiongozi wetu wa mkoa wa Mara anajitahidi kutuita na kuhamasisha mambo makubwa kama haya. Niwaombe sana vijana waliofikia umri wa kwenda kujiandikisha wakajiandikishe ili tupate viongozi walio sahihi na baadaye tukapate taifa lililo bora na viongozi bora.